Va se jouer sur ce match, ça va être serré jusqu'au bout. Quel que soit le résultat qui va être.
Mchezo wa kesho wakijiamini na pia wakimheshimu mpinzani wao ambao wanaenda kukutana naye, sababu haitokuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu, sababu ni mechi ya mashindano makubwa, na mechi hii haitoishia tu hapa kwa Mkapa, ni mechi ambayo itaishia baada ya filimbi ya mwisho huko Khartoum. So matokeo yoyote ambayo yanaweza ikapatikana kwa Mkapa yataenda kumalizikia huko Khartoum. So ni kitu ambacho wachezaji wanakijua, sababu pia wana experience ya mashindano haya, wanajua vipi wacheze hii mechi ili wapate matokeo mazuri. Ila ni mechi ambayo ni mechi ngumu, sababu ni mechi ya mashindano makubwa.
La volonté de mes joueurs, elle s'est hier aux entraînements et avant-hier, il y avait vraiment beaucoup de volonté de donner le meilleur de soi-même pour être présent dans la formation. C'est de très bon augure pour moi. Ça montre que les joueurs, ils ont la confiance et moi-même, j'ai la confiance en eux. Donc, mais en respectant toujours la valeur de la
Kabisa kama wako tayari kujitolea kwenye mechi ya kesho. Hata mimi ilinipa furaha kuona kama wachezaji wenyewe wako tayari wakijiamini kwa pambano la kesho, huku lakini wakimheshimu pia mpinzani ambaye wanaenda kukutana naye, sababu mpinzani pia ana timu nzuri, ametumia karibia dola milioni 5 kwa usajili wa mwaka huu na kumleta kocha mwenye experience. So wachezaji wanajua hivi vitu vyote, kama mechi ya kesho sio mechi nyepesi, ni mechi ngumu na inabidi wajitume na kujitolea ili kupata matokeo mazuri.